Mengi hata ya kifamilia, ikiwa utamtambua ya kwamba Roho Mtakatifu ni mwangalizi wa maisha yangu. Unapompa nafasi ya kwamba ni mwangalizi wa maisha yangu, ni kwamba lazima kuna mambo ambayo yanakutatiza, utamwambia Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu atakupatia nafasi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwangalizi wa kila kazi ya Mungu anayoifanya hapa duniani. Ndio maana kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu ameyashusha katika kanisa kwenye Wakorintho wa kwanza 12. Ukisoma ule mstari wa 8 mpaka wa 11. Inasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 8 hadi wa 11. Inasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Maana yake Roho Mtakatifu ni mzalishaji wa vipawa ndani ya muamini. Kwa hiyo ukimpa Roho Mtakatifu maisha yako na ukamfanya kuwa mwangalizi wa roho yako, mwangalizi wa ufahamu wako, mwangalizi wa akili yako, yeye sasa ndiye atazalisha vitu vya kimungu kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu akasema kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivyo. Lakini akasema mimi ni mpole na nini? Mnyenyekevu wa moyo. Msione haya yote ambayo anayoyafanya hapa. Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo. Anasema mkiniamini mtapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Katika vitu vyote kwenye maisha yako, zingatia mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Kama mahusiano yako na Roho Mtakatifu hayapo, hutaufurahia Ukristo. Hutafurahia kuimba, hutafurahia kusoma neno, hutafurahia kuomba, hutafurahia ushirika pamoja na wengine. Kwa sababu injini inayosababisha ufanye kazi kwa urahisi haipo. Umeitoa kwenye maisha yako, na hivyo unakuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo tumetoka kwenye dunia, tumetoka kwenye dini na tumeamua kumpokea Yesu Kristo. Tumpe nafasi kwa sababu hili hekalu ni la kwake. Haleluya. Na kama ni la kwake, basi Roho Mtakatifu apate nafasi katika maisha yetu ili tumfanye yeye kuwa muongozaji wa kiroho katika maisha yetu.
Amen.
Kwa hiyo kuongozwa na Roho Mtakatifu ni jambo la muhimu sana katika maisha ya wokovu na katika hali ya kuongozwa katika maelewano ya kimsingi. Maana kwamba utakuwa na maelewano na Roho Mtakatifu, lazima uelewane naye. Unatembeaje na rafiki alafu hamna maelewano? Utamfanya mtu kuwa rafiki hamuelewani? Unaweza anaongea Kigiriki. Mnapanga mambo mamoja lakini hamwezi kupatana. Ndio maana Biblia ikasema kwamba huwezi kuwa na rafiki mkatembea pamoja kama hakuna mapatano. Kwa hiyo lazima ukimwona mtu anatembea sana na mlevi, jua yeye na yeye ni mlevi. Ukimwona mtu anatembea sana na mvuta bangi, jua kwamba na yeye ni mvuta bangi. Na kama sio mvuta bangi, hivi karibuni atavuta bangi. Kwa sababu kuna maelewano kati ya wewe na nani? Na yeye. Kwa hiyo lazima tutafute marafiki. Unapokuwa umemwamini Yesu, unatafuta marafiki. Tunapoenda kwa watu wasioamini ni kwa sababu tunataka tupate kibali cha kuwashuhudia habari njema za nini? Za ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani yetu, tunapokea maelekezo ya kutuongoza. Kwa hiyo Mungu anataka mahusiano yetu yawe ni mazuri na yaendelee kudumu. Mahusiano yetu na Mungu ili yaendelee kudumu ni pale ambapo tumempa Roho Mtakatifu nafasi kwenye maisha yetu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usisahau hilo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisimame kidogo tu hapa niwaambie, kanisa la leo, ubize wa kuokolewa na hamna shauku ya Mkristo Yeye anaona kwamba ameokolewa na Mungu ili apate kiwanja, ajenge nyumba. Kwa hiyo ukimwona Mkristo anatangaza maombi, ana shida. Mwingine ataingia kwenye maombi kwa sababu anataka kuoa na kuolewa. Yaani Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya mambo yetu ya mwilini. Yesu amekufa msalabani ili kutupatanisha kati ya sisi na nani? Na Mungu. Kwa hiyo haya mengine Biblia inasema kwamba mtazidishiwa. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu na huo utakatifu. Kwa hiyo utakatifu tunaotafutaje? Kwa ufalme wa nani?